Na basi mtazamaji, taarifa yetu kuu ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anasisitiza kwamba mwanablogu Albert Ojwang alipatikana amezirai korokoroni katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi na akathibitishwa kuwa keshafariki alipofikishwa katika hospitali ya Mbagathi. Kanja anasema afisa anayesimamia kituo hicho cha polisi na maafisa wote waliokuwa kwenye zamu usiku wa tukio hilo wamesimamishwa kazi. Wakati huo huo, halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha Ojwang. Ojwang alitiwa mbaroni siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi huu katika kaunti ya Homa Bay kwa madai ya kuchapisha taarifa ya uongo kuhusu naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat.
Kifo cha Albert Ojwang alipokuwa kizuizini kwenye korokoro za kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi kinaendelea kuzua shauku miongoni mwa wananchi kuhusu ni nini hasa kilijiri baina ya wakati baada ya kukamatwa kwake siku ya Ijumaa huko Homa Bay na kupatikana amepoteza fahamu katika kituo hicho.
During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead.
Kanja alielezea kilichosababisha kukamatwa kwa Ojwang.
There was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law.
Kufuatia kifo chake mikononi mwa polisi, Kanja amewasimamisha kazi maafisa wa polisi waliokuwa zamu usiku wa tukio hilo.
I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident.
Hayo yakijiri, halmashauri ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha Ojwang.
IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we're very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. We also want to warn those who are going to be appointed to act in their places, to cooperate with our investigators and not to interfere with the investigations.
And we will provide all the necessary support to the independent investigative agencies in order to resolve this case, and we will provide further updates as the investigation progresses.